Juu mpokee salamu kutoka Chunya. Mbeya oye! Mama Samia oye! Dr. Tulia hoye! Ndugu Naibu Katibu Mkuu, kaka yangu Comrade Mongela, nikukaribisha sana mkoa wetu wa Mbeya. Lakini kupitia hadhara hii nilete salamu kutoka Chunya. Wanachunya wanasema siku saba za moto na Chunya imeitika. Na mpaka sasa hivi Chunya tumejiandaa, tuko vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kushinda kwa kishindo. Na mpaka sasa hivi tunapoenda kushinda kwa kishindo, tuna asilimia za ushindi zaidi ya 50 tayari tumeshapita bila kupingwa. Na tunaposema kwamba kwa nini wanaenda wakatuchague sisi sote tuendelee, waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, ni kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanyika katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya yetu ya Chunya na ndani ya mkoa wa Mbeya. Ndugu mgeni rasmi, Chunya imefunguka chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Leo Chunya tunapozungumza ndiyo katika wilaya za mkoa wa Mbeya ambayo inakimbiliwa kwa kuwa na fursa nyingi na maendeleo mbalimbali ambayo inaendelea kufunguka. Kwenye upande wa elimu, upande wa afya, upande wa umeme na sehemu nyingine zote tumepokea fedha nyingi sana za miradi ya maendeleo, na leo hii Chunya inang'ara kweli kweli. Niwahakikishie wana Mbeya, Wanachunya wanasema wao wameshamaliza kazi, wanataka na nyinyi wana Mbeya msiwaangushe. Muhakikishe kwamba wagombea wetu wote ambao tumewasimamisha waende kupata ushindi wa kishindo, kwa sababu hapa Mbeya ndio sura ya mkoa wetu wa Mbeya, hapa Mbeya mjini. Hivyo kupitia nyinyi ndio mtatupa taswira ya sisi kule wilayani. Na niwaambieni, mtakapotupa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kwa mitaa yote, ndivyo ambavyo tutakuwa tumemwenzi na kuhakikisha kwamba Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya aendelee kutupatia miradi mingi na fedha nyingi za maendeleo ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Nimalizie, niwakaribishe sana Chunya.